Hapo tuko na vijana mapacha wawili waliozaliwa kwenye tumbo tofauti, anaitwa Oksi. Hapa kama kawaida wamekuja kwa ajili ya kusapoti msanii anaitwa FidoDrc, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya uchekeshaji, lakini sasa hivi wamegopea sana kwenye uimbaji. Niaje?
Ni sawa kaka.
Uko poa?
Ndio poa na wewe?
Fresh.
Poa sana.
Bwana, umekuwa na muda mwingi sana kwenye uchekeshaji, lakini ghafla ukahama ukaingia kwenye fani nyingine. Changamoto gani ambazo umekutana nazo mpaka ukahama?
Siahama niko parti donc nafanya toujours vile watu watapenda na vile napenda. Siahama donc niko fasi yote.
Okay.
Yeah.
Poa poa, J. Safi. Kitu gani ambacho unakichukia sana kwa Richard?
Chukiaje kitu?
Tofauti na uchekeshaji na kufanya comedy, ni kitu gani ambacho kingine unakifanya?
Mimi naishi.
Rahisi, kazi nyingine gani ambayo unaifanya?
Kazi leo msomo basi kidogo kidogo sometimes sita na nitakuwa kama nafanya maisha.
Kuna ngoma ambazo umeachia zimekaa vizuri kwenye mtandao wenu wote, umekaa vizuri, umefanya vizuri, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo, uimbaji wenu na performance zenu, watu wanakuwa wanaleta tofauti kama vile kuwapinga. Jambo hili unalipokeaje?
Juu walitujiaka wakiwa kuta contraire donc wanaona vyenye tuko wafaa vitumérite tuweze chekesha en plus tuweze musique il faut tuwapinge. Donc barabara ya tandre kama tunaweza imba, so il faut juu waitike ni kazi.
Poa poa. Leo tuko hapa kwenye event kubwa ya ndugu yetu FidoDrc, inaitwa Anika Meno. Mmealikwa, mmekuja kama wachekeshaji, aidha mtakuja kama waimbaji.
Tuko pale tukiwa prester tukiwa soutenir ndugu yetu na shi tukiwa fuata saa wengine. On est là seulement pour soutenir.
Lakini tumewaona kwenye
Normal, invité, je suis invité, quand même c'est tout simplement invité, ndugu yake na atakuja.
Ni kitu gani ambacho unakichukia sana kwa Fido?
Ah, sichukiake kitu ile ni kakaangu kabisa, tunasikilizana. Donc ningekuwa namchukia kazi ingekuwa hata. Isi maneno hapa donc mimi naye hakuna hata problem hata moja.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Fido unamshauri nini?
Aache kuvunja
Aache kuvunja maji.